Siku za mwisho za uhai wa Crisda Rodriguez kitandani. Kabla ya kufariki dunia akiwa na umri wa miaka 40 kutokana na kuugua maradhi ya saratani ya utumbo, mbunifu na mwandishi maarufu duniani mrembo Crisda Rodriguez aliandika maneno haya akiwa kitandani na kuyahifadhi kwenye dayari yake ndogo. Nilikuwa na gari la gharama kubwa zaidi duniani katika karakana yangu, lakini sasa inabidi nitumie kiti cha magurudumu. Nyumba yangu inauza kila aina nguo zenye chapa, viatu na vitu vya thamani, lakini sasa mwili wangu umefungwa kwa kitambaa kidogo nilichopewa na hospitali. Nina pesa nyingi benki, lakini sasa sinufaiki na kiasi hiki. Nyumba yangu ilikuwa kama ngome, lakini sasa ninalala katika vitanda viwili hospitalini. Kutoka hoteli ya nyota 5 hadi hoteli ya Almas, lakini sasa hivi mimi hutumia muda katika hospitali kuhama kutoka maabara moja hadi nyingine. Nimetoa saini za mamia ya watu, lakini safari hii kumbukumbu za matibabu ni sahihi yangu. Nimekuwa na vinyozi 7 kurekebisha nywele zangu, lakini sasa sina hata nywele mmoja kichwani mwangu. Kwenye ndege yangu binafsi naweza kuruka popote pale duniani, lakini sasa ninahitaji usaidizi wawili ili kutembea hadi lango la hospitali. Ingawa kuna vyakula vingi, sasa mlo wangu ni vidonge viwili kwa siku na matone machache ya maji ya chumvi usiku. Hii nyumba, gari hili, ndege hii, samani hii, benki hii, sifa na umaarufu kupita kiasi, hakuna hata kimoja chenye manufaa kwangu. Hakuna kati ya haya kitakachonipumzisha. Hakuna kitu halisi isipokuwa kifo. Mwisho wa siku, utajiri mkubwa zaidi kwenye maisha ya binadamu ni afya njema. Kama umejaliwa kuwa na afya njema japo kwa kiasi kidogo, furahia maisha yako, kwa sababu kwa chochote kidogo ulicho nacho, kuna watu wanatamani kuinunua afya yako kwa gharama yoyote ile kama ingewezekana, kwa sababu kwa tafsiri sahihi kwako dhidi ya wewe unayemiliki furaha itokanayo na afya yako, wewe ni tajiri mno. Siku utakapopata jaribio la kuugua hata sikio au jino, achilia mbali mdudu wa kidoleni, utanielewa vizuri. Mimi ni Steve Champion.